Taasisi ya kuendeleza kilimo cha kibiashara nyanda za juu kusini SAGCOT imesema nafasi ya wakulima mazao mbalimbali kuzalisha kilimo cha biashara ni kubwa iwapo tu watazingatia mbinu bora za kilimo. Mwanahabari wetu Esther Mandus Zelamula ameandaa taarifa inayosomwa hapa studio.
Mkurugenzi mkuu wa SAGCOT Geoffrey Kirenga akizungumza katika semina ya wahariri na waandishi wa habari waandamizi jijini Dar es Salaam kuhusu safari ya SAGCOT kuelekea kwenye uzalishaji wa kilimo cha biashara, amesema ili kumkomboa mkulima mdogo ni muhimu wakulima wadogo wafaidike na matunda ya uwekezaji utakaofanyika katika eneo husika na kilimo kitoe mchango katika usalama wa chakula na lishe.
Tuanze kuangalia kilimo kama swala la biashara na sio swala ambalo ni la kusaidia au swala ambalo tunaliona kwamba ni kitu ambacho kinafanywa na mtu ambaye hana mwelekeo. Kilimo kwa kweli ni biashara kubwa na katika maeneo mengi duniani mtu ambaye anajihusisha kwa kilimo ni mtu ambaye tayari yuko vizuri.
Kirenga amesema malengo waliojiwekea ni kuhakikisha hadi kufikia mwaka 2030 kuwe na Watanzania wapatao milioni 2 katika ukanda wa SAGCOT watakaoondokana na umasikini kutokana na uwekezaji unaotokana na kilimo.
Mahitaji ya soko ya mazao mengi tunayozalisha sasa hivi makubwa. Swala ni kwamba hatujaupanga ule mnyororo wa thamani kusudi tufaidike na hili soko kama inavyotakiwa.
Katika mapambano ya kuendeleza nchi katika kilimo cha kibiashara, mkurugenzi mkuu wa SAGCOT Geoffrey Kirenga amebainisha kwamba kati ya dola za Kimarekani bilioni 3.5, dola bilioni 2.4 ni uwekezaji kutoka katika sekta binafsi na nyingine zinazobaki ni kutoka katika sekta ya umma. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandus Zelamula wa Channel 10.